Cha kwanza kabisa nataka niwaambie ndugu watangazaji kwamba kwa hapa tulipofikia magugu na ngano mmeanza kujitenga. So far so good. Leo mwenzetu hapa amefanyaje? Ametoka Morogoro amekuja hapa Chamazi, amecheza soka safi, super kabisa, kila mtu amefurahi, ni mchezo mzuri. Ameshinda goli 3-1, performance safi. Ndio hii Simba ambayo tunaitaka. Na wana Simba wote nataka niwaambie msichukie, huu ni mpira. Umeshanielewa? Unapokuwa na timu nzuri ni lazima tuseme vizuri. Unapokuwa na timu mbovu ni lazima tuseme mbovu. Mimi nipo hapa kila siku. Mimi ndo taita wa hapa, simuogopi mtu yeyote. Kwa nataka niwaambie kitu kimoja. Kwa hapa tulipofikia leo wenzetu wananitania. Wana Simba wote wananitania. Wamesema nimempata Mamelodi, si ndivyo? Kila mtu amefanyaje? Ananitania. Na mimi nasema bana, huu ni utani, huu ni mpira. Hakuna mtu anayekula Simba wala Yanga hapa, si ndivyo? Mimi nilikuwa 2020 nilikuwa na Ipe, nilikuwa na Moringa, nilikuwa natukana, nilikuwa naitwa Utopolo, nilikuwa nakimbizwa kila mahali, hata kuja hapa ilikuwa ni shida. Leo na timu nzuri na Pacome na Yao Yao na Diarra na wachezaji wazuri wamenifikisha robo finali. Lazima nitambe, lazima niseme. Hakuna mtu wa kunistopisha. Nipo tayari kufa kwa ajili ya Yanga. Simuogopi mtu, msimuogope mtu yoyote. Kwa hiyo nataka niwaambie waandishi wa habari, kwa Yanga hii ya msimu huu nataka niseme ni kwa bahati mbaya sana Ally Kamwe ametuzuia tusitangaze ubingwa. Amesema ubingwa watatangaza wapinzani wetu. Umeshaelewa? Kwa hiyo na mimi siwezi kutangaza ubingwa, ila kwa performance yangu, kwa jinsi nilivyo, na waahidi ubingwa kufika mwezi wa 3 Yanga bingwa, na nitatangaza kwenye vyombo habari hivi hivi, kwa sababu watu wa kunitangazia ubingwa ninao. Yanga tuko vizuri. Msimu uliopita tumeenda finali Confederation, msimu huu tumeenda nini? Robo finali. Uwezekano wa kufika nusu finali ni mkubwa kwa sababu timu tunayo. Hawa wenzetu ambao wanacheza vizuri na sisi tunawaombea kimataifa. Umeshanielewa? Tuwe kitu hiki kimoja. Huu ni mpira. Umeshanielewa? Hakuna mtu anayekula Simba wala Yanga. Tunataniana, ni mpira, ni utani. Umeshanielewa? Wao wamesema Mamelodi Mamelodi. Nimerusha ngumi. Kuna mtu nimemfokea. Ni mpira. Kwa hiyo ifike hatua muwe na akili, yani muelewe kwamba huu ni mpira. Umeshanielewa? Na mimi hapa simuoni mtu yoyote ambaye anaweza kunifanyia kitu chochote. Kwa nataka nikwambie hivi, kwenye haya mashindano FA na Ligi Kuu Tanzania Bara, nikikosa kuchukua msimu huu basi nije niatakiwe mimi kama mimi.
Basi nini?
Umeshanielewa? Kwa sababu timu ninayo pointi 7. Kaka, nani atakaye pangozo pointi 7?
Basi nini? Lakini hilo basi lakini ligi bado inaendelea.
Nani atakaye pangozo pointi 7? Inaendelea. Nani wa kumfunga Yanga? Mimi Juma Alhamisi nikimpiga Azam pale Benjamin William Mkapa, moja kwa moja direct naenda kutangaza ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu waliobakia wote ni matutusa, simuoni wa kunifunga. Nani wa kunifunga mimi tofauti na Azam? Azam ana kikosi kizuri.
Tuje kwenye performance ya leo ya Simba. Simba ameonekana leo kuscore goli 4 kwa mechi ya leo. Kwa Simba kama Simba bado ana nafasi ya kutetea ubingwa.
Jamani, goli la 4 la 3.
Goli 3.
Kiwango cha Fredi.
Fredi 9 bora Afrika. Fredi, si ndivyo? Koblan, si ndivyo? Si ndivyo? Namba 9 bora Afrika. Na wafurahisha wana Simba. Hapo hamjafurahi ndugu zangu. Kwa hiyo nataka niwaambie hivi, kwa leo ndugu zangu, lazima tuseme hivi, wote wawili Singida Big Stars na Simba Sport wote wanakamilisha ratiba. Bingwa mtetezi, bingwa msimu wa 2022 23 23 24 ni Young Africa Sport Club. Bila kupepesa macho, bila kumwogopa mtu, nasema kwa kujiamini, timu ninayo, sina wa kunitisha. Wanasema hivi watanipiga nife, wao wataishi milele, wao si mawe. Kwa nataka nikwambie mimi sitishiki. Huyu ni mtani, tunataniana. Ndio mpira. Huu mpira saa hizi kuna walevi wameingia kushabikia huu mpira. Kuna ushabiki umepitiliza. Wanahisi wao wanakula Simba. Hata kula Simba hajawahi kuna kiongozi mmoja anayemfahamu. Kwa mimi na hawa tunataniana, ni mpira. Mimi hapa kila siku tunakuja, si ndivyo? Kwa nataka niwaambie ndugu zangu, mimi nimeshamaliza kuongea. Yanga ni bingwa back to back mpaka 2030. Mama Samia tutaagana 2030. Full stop. Yanga bingwa. Unasemaje? Kuna nyongeza? Una extra? Kimataifa. Kimataifa tuwe kitu kimoja. Tuwe kitu hiki kimoja. Tukibaguana tumekwisha. Leo tunataniana ni utani, lakini wanapokuja wao wenzetu tunasapotiana. Mambo ya kwenda airport kupokea wageni saizi imeshakwisha. Yanga tulikaa chini tukasema jamani, huu ni ubwege, katika ubwege huu ni ubwege, tumeuacha. Kwa hiyo nataka niseme hivi, kimataifa tutakuwa kitu kimoja, lakini kwenye mashindano ya ndani Yanga bingwa back to back mara 6 mfululizo. Kwa kimataifa tutasapotiana kwa sababu yetu nini ni moja. Akienda nusu finali Simba hongera, akienda Yanga hongera, isipokuwa nusu finali kwa Yanga msimu huu ni lazima.
Tumuongelee Mamelodi, tumuongelee Mamelodi kwanza.
Mamelodi ni moja kati ya timu ambazo mlikuwa mnazihitaji sana. Na mmekutana nazo.
Masandawana, Mamelodi Sundowns, timu bingwa 2016 Champions League. Unavyozungumzia mataita, unavyozungumzia wababe wa ligi kuu, Ya Afrika Kusini na Tanzania kwa jumla, huwezi kumwacha Mamelodi. Mamelodi ni Taita. Na mimi nataka niwaambie kitu kimoja, huwezi ukawa mkubwa kwa kutaka ASEC Mimosas. Huwezi ukawa mkubwa kwa kila siku. Unapotaka kuwa mkubwa, piga Mamelodi ionyeshe Afrika, kwa sababu ukimpiga ASEC, ASEC nani anayemjua? Ukimpiga Mamelodi, Afrika tutakujua, dunia itakujua. Kwa nataka niwaambie ndugu zangu, mimi nafurahi sana aliyepanga hii draw. Ningekuwa namfahamu ningeenda kumpa zawadi. Ukimpiga Mamelodi, nisikilize mimi nikiishia, nasema hivi, nikiishia robo finali sina cha kupoteza, kwa sababu nimefanyaje? Nimeprove. Nilisema malengo yangu ni makundi, lakini kwa sasa nimefanyaje? Naenda robo finali. Kwa nataka nikwambie hivi, nikiishia hapa nilipoishia nitamshukuru Mungu. Kucheza na Mamelodi tu kaka, tayari hiyo nimeshajiongezea nini point, kwa sababu huyu unacheza naye finali, nusu finali, robo finali, Afrika yote naona katika watu tuliokutana nao Simba na Ahly. Si Ahly ni bingwa, Mamelodi na Yanga, Mamelodi ni mamba wa Afrika. Kwa hapo moja kwa moja sisi wote wawili tumekutana na watu sahihi. Kwa atakaenda nusu finali wowote yule, Simba au Yanga, tutafanyaje? Mwenzie afunge mdomo. Isipokuwa huyu mwenzangu akibaki hapa alipo kwenye huo mtaa wa nne kwenye robo finali, nitamcheka sana. Na mimi nikibaki hapo nitamcheka sana, kwa sababu mimi nimepiga hatua. Msimu uliopita mimi nimefika finali Confederation, msimu huu nimefika robo finali, namkuta hapo hapo alipo. Kama ni darasa la 4, mimi nimetoka darasa la kwanza mpaka la 4, yeye miaka 5 yupo darasa hilo la 4. Why?